Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, mimi naitwa Suleiman Salim Nasor maarufu Maalim Sule, ni mkazi wa kisiwa cha Pemba na ni mwenyekiti wa wadau wa Radio Ihsani. Radio Ihsani ni redio ya Waislamu kwa ujumla. Waislamu popote walipo, basi inawahusu Radio Ihsani na Radio Ihsani inawahusu Waislamu. Kwa maana hiyo, kama ni redio ya Waislamu, ina maana Waislamu wenyewe au sisi Waislamu wenyewe ndio haswa ambao tunatakiwa kuisimamia, kuhakikisha kwamba Radio Ihsani inafanya kazi, inasikika maeneo mbalimbali. Yale maeneo ambayo inasikika izidi kusikika, na yale ambayo haijawahi kusikika iweze kusikika. Sasa itawezaje kusikika sehemu ambazo haijawahi kusikika? Ina maana panahitajia nguvu, nguvu za Waislamu za hali na mali, ili kuweza kuboresha matangazo haya. Ndugu zangu katika imani, Radio Ihsani inafanya juhudi kubwa ya kutangaza dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mimi na wewe tunatakiwa tuitangaze dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kwamba kuzungumza, kutoa mihadhara, kutoa darsa, mimi na wewe tukashindwa, lakini mimi na wewe ambaye tunashindwa kufanya hivyo ikawa ni sababu ya kuwawezesha wale ambao wanaweza kuzungumza, na wewe ukapata ujira. Radio Ihsani ikiwa ina darsa mbalimbali, ina dawa, inasomwa Qur'an, kuna vipindi vya dini mbalimbali. Vipindi hivi vikiwa wewe ndo asbabu ya kuweza kusimama, basi na wewe utambue kwamba una ujira. Ikiwa kutawekwa msomaji wa Qur'an akiwa anasoma Qur'an, wewe umesababisha, basi tambua ndugu yangu Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwekea katika mizani ya mema yako siku ya Kiyama. Nasema hivi kwamba tuichangieni Radio Ihsani, tuichangieni kadiri ya uwezo wa mtu ambavyo Allah kamuwezesha, yani kwamba usikusudie uwe na kikubwa, hapana. Inawezekana mwenye kikubwa ukamshinda wewe mwenye kidogo kwa kutoa. Watu wanadhamini mambo ambayo hayana manufaa kwao, kama tunavyoona wanadhaminiwa wasanii, watu wa mipira na mambo mengine ambayo hayana manufaa ikiwa duniani wala akhera, ambako ndo kunako maisha ya kudumu. Lakini wewe ambaye una kichache ukakitoa katika lile jambo ambalo ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa ajili ya kuipeleka mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuimarisha Uislamu, basi hicho kikawa ni bora kwako. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote kile ambacho mnakitanguliza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya nafsi zenu, basi hicho ni bora na ni chenye ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli Radio Ihsani imefanya kazi kubwa sana. Watu mbalimbali walikuwa wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu mbalimbali walikuwa wanafanya maasi na bid'a mbalimbali, lakini kupitia Radio Ihsani watu wamekomboka. Waliokuwa hawasali wa sasa hivi wanaswali, waliokuwa washirikina wameacha ushirikina kupitia Radio Ihsani. Mimi na wewe tukiwa ni asbabu katika hilo, basi tutambue kwamba tumefanya juhudi na bidii, na Allah kwa bidii zetu na juhudi zetu atatulipa kupitia sababu ya mimi na wewe kuweza kuhakikisha kwamba redio inasikika, inatangaza vizuri na inaelimisha jamii kwa ujumla. Basi hiyo ni kazi yetu Waislamu. Tunaomba sana kila mmoja hili limguse, kama yeye mu'min wa kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama yeye ni mu'min wa kuiamini siku ya mwisho, Basi hili limguse na asiwe ni mwenye kuwa wa nyuma katika majambo haya ya kheri. Majambo ya kheri tumeambiwa kwamba tushindane. Allah subhanahu wa ta'ala anasema falyatanafasil mutanafisun, na washindani wenye kushindana katika majambo haya ya kheri. Ina maana mwenzako katoa 5, we unatoa 10. Mwenzako katoa 10, wewe unatoa 20. Na kutoa si kupoteza, bali ni kuwekeza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa na iman na ikhlasi kwamba tunachokifanya tunakifanya kwa ajili ya Allah. Tunamwomba Waislamu tuichangieni redio Ihsani ili haswa kuweza kupatikana matangazo kwa umakini, lakini pia kupatikana IHSAAN TV. Hichi ni kituo bora. Kupatikana IHSAAN TV ina maana ulimwengu mzima watu watakuwa wanafaidika kupitia shilingi yako wewe 100, shilingi yako 200, shilingi yako 500 ukiitoa, alafu hili jambo likawa limeenea ulimwengu mzima, inasikika na inatazamwa TV Ihsani, basi tambua hilo jambo ni kubwa. Allah atupe uwezo na nguvu na afya na imani zilizokuwa thabiti ili tuweze kulitekeleza hili.
Jinsi ya kuichangia Radio Ihsan kwa kutumia Tigo Pesa: piga nyota 150 nyota 01 alama ya reli, halafu chagua 5 lipa kwa simu, kisha chagua namba 1 kwenda Tigo Pesa, kisha ingiza lipa namba ambayo ni 9472673, kisha ingiza kiasi. Baada ya hapo weka namba ya siri, jina litatoka Radio Ihsan FM. Pia unaweza kuchangia Radio Ihsan kwa kupitia mitandao mingine. Cha kufanya, ingia menyu ya kutumia pesa kwa simu yako, kisha tuma pesa kama unavyotuma kwenda mitandao mingine. Utachagua tuma pesa, kisha chagua kwenda mitandao mingine, kisha uchague Tigo Pesa. Itakwambia uingize namba, utaingiza namba 9472673. Baada ya hapo, ingiza kiasi unachotaka kutuma na mwisho wake utaweka namba ya siri. Jina litatoka Radio Ihsan FM.